Usajili wa Mykhailo Mudryk na Chelsea hadi hivi sasa limeendelea kuwa ni jambo kubwa katika soko la majira ya baridi. Klabu hii ya Uingereza imelipa euro milioni 100 kwa Shakhtar Donetsk ili kuweza kumnasa winga huyo, lakini taarifa sasa zinasema kwamba kiasi ambacho Chelsea wamekitoa kwa ajili ya kumnunua mchezaji huyu Mudryk, imeelezwa kwamba klabu yake ya Shakhtar Donetsk wao wameamua kwamba fedha watazipeleka kwa wanajeshi wa taifa la Ukraine ambao kwa sasa wako vitani. Na hii ni kwa mujibu wa rais wa timu ya Shakhtar Donetsk, Rinat Leonidovich Akhmetov, ambaye yeye amesema kwamba watachukua sehemu ya hicho kiasi kwa ajili ya kuisaidia Ukraine katika vita dhidi ya taifa la Urusi. Akinukuliwa anasema, kwanza kabisa napenda kuwashukuru ulimwengu wote wa kistaarabu kwa kuisaidia Ukraine. Shukrani kwa jeshi la Ukraine, watu wa Ukraine na msaada mkubwa wa ulimwengu mzima uliostaarabika. Leo tunaweza kuzungumzia soka la Ukraine. Kwa pamoja tutaushinda tu uovu ambao umekuja nyumbani kwetu. Rinat Leonidovich Akhmetov yeye alitoa taarifa rasmi kwa waandishi wa habari. Na mnukuu tena, leo natenga euro milioni 25 kusaidia askari wetu na watetezi pamoja na familia zao. Pesa hizo zitatengwa kwa mahitaji mbalimbali, kuanzia matibabu, msaada wa kisaikolojia, lakini pia utekelezaji wa maombi maalum. Ili kuzingatia kanuni za uwazi, timu ya kitaalamu na ya kujitegemea itaundwa kwa mujibu wa watetezi wa Azovstal, familia zao, huduma za ufadhili na watu kujitolea, aliongeza Rinat Leonidovich Akhmetov, ambaye yeye alimaliza taarifa hiyo akihitimisha kwa kusema kuwa tuna deni la milele kwa askari wetu. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kimeendelea na hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na mchezaji huyu ambaye tayari amekwisha kufika katika viunga vya Chelsea na fedha zake sasa zinakwenda kuwasaidia hao askari na pamoja na wengine wenye uhitaji katika taifa la Ukraine. Vipi kwa upande wako, na mtazamo wowote katika hili? Hebu tupe comment yako hapo chini na sisi pia itatufikia.